Naitwa Dr. Neva Mwambela, ni mhadhiri mwandamizi na meneja wa taaluma katika Chuo cha Wanyamapori Mweka kilichopo Moshi, Kilimanjaro. Sisi tunatoa mafunzo katika ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya shahada ya uzamili. Tumebobea zaidi kwenye kozi za uhifadhi wa wanyamapori, lakini pia utalii na uhifadhi wa mazingira. Hivi karibuni tumeanzisha kozi mpya za utengenezaji wa taswira maarufu kama taxidermy. Na kozi hizi zinatengeneza taswira kama inavyoonekana hapa. Simba anaonekana kama vile live, lakini tumemtengeneza kwa kutumia teknolojia sisi kama Mweka, Chuo cha Wanyamapori. Lakini tuna kozi nyingine mbalimbali. Ukiangalia uhifadhi nchini na Afrika Mashariki na SADC, sisi kama Mweka ndo wabobezi ambao tunabobea katika kozi mbalimbali, namna ya kuhifadhi mazingira, wanyamapori, misitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumetoa wataalamu wengi Afrika na hata maeneo mengi ya duniani. Pamoja na hayo, tunafanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na misitu na bidhaa nyingine. Pia kama Chuo cha Wanyamapori, kama nilivyosema ni watafiti, tuna kuhusiana na hii wiki ya misitu au siku ya misitu, sisi kama Chuo cha Wanyamapori tuna tafiti ambazo zinatokana na bidhaa za misitu ambazo ni dawa mbalimbali kwa ajili ya kutibu magonjwa ya binadamu, magonjwa ya mimea, lakini hata magonjwa ya wanyama. Tunafanya vitu mbalimbali, pia tunatoa ushauri wa kitaalamu au consultants. Kwa hiyo tunafanya na wadau mbalimbali, na kwa sababu tunazingatia jamii ambayo inaenda kwenye kujiajiri, kozi kama za taswira za uhifadhi unaozingatia jamii tumeona maalum sana ambazo zitakuja kuisaidia jamii katika kujiajiri. Na hapa Njombe tumekuja na taswira za wanyama kama simba, swala na wengineo, lakini pia kuja kuwatangazia Watanzania hasa kanda hii ya kusini kupitia Njombe hapa kwamba tuna program mbalimbali kuanzia ngazi ya cheti mpaka shahada ya uzamili, kwa maana ya kwamba unasoma cheti au ambao ni viongozi, kuna kozi za masters hizo, masters ya uongozi wa hifadhi, lakini utalii na hata uhifadhi. Karibuni sana Chuo cha Wanyamapori Mweka, na hivi karibuni tunafungua tawi lingine Iringa, maeneo ya Kihesa. Tutakuwa pia tunatoa kozi mbalimbali hasa upande wa utalii na mambo ya uhifadhi. Karibuni sana Chuo cha Wanyamapori. Biashara ya taswira ni kubwa sana duniani. Ukiangalia kwa dunia, nchi zilizoendelea wanatengeneza sana taswira. Kwa Afrika, Afrika Kusini ni biashara kubwa sana. Lakini Tanzania tumeona tuna fursa kubwa. Tuna mifugo mingi, tuna wanyamapori wa kutosha. Kama mnavyojua, hivi karibuni watu wanawinda, kuna uwindaji wa wanyamapori ambao watu wanakuwa na vibali wanawinda. Zile ngozi zinafanya nini? Ndio zinatengeneza taswira. Kwa hiyo taswira zina bei kubwa kushinda hata mnyama. Ng'ombe unaweza kununua 300,000, lakini taswira ya ng'ombe sio 300,000. Na huyu mnyama uliyemtengeneza kwa muundo wa taswira anaweza kukaa paka miaka 100. Umemwona pale kuna ndege, yule ndege alitengenezwa mwaka wa 90, lakini ukimuona leo ni mzuri sana. Kwa hiyo pia inaokoa gharama, inakuwa kama urembo, lakini urembo ambao ni wa uhifadhi. Na watu mbalimbali siku hizi wameepuka kupamba makaratasi au vitu vya plastiki, wanapamba vitu hivi ambavyo vinaonekana ni vya asili, lakini huku wakitangaza vivutio tulivyo navyo na rasilimali tulizonazo kama Watanzania. Ni muhimu sana na ndio soko linakoenda. Na nimesema sio lazima tu kwa wanyamapori, hata mifugo. Umeona kuku pale, hata ng'ombe, hata mbuzi, taswira inawezekana na bei zake ni kubwa. Ni biashara ambayo inakuwa, na tumeona kama Chuo cha Wanyamapori tuanze na biashara ya taswira. Kwa Tanzania ni chuo pekee na Afrika Mashariki ni chuo pekee ambacho kitatengeneza ajira moja kwa moja, na biashara ya taswira na kukuhakikishia ni kubwa. Umeingia ofisi mbalimbali za serikali umeona kuna hivi vitu. Lakini siku hizi tumeona watu hata kwenye maharusi, mtu akikuthamini anakupa zawadi ya taswira.
Bidhaa za mianzi. Tunatengeneza mianzi kwa
Atapata technician certificate ambayo atasoma miaka 2. Lakini baada ya hiyo hapo anakuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza taswira. Akitaka anaweza akasoma mpaka diploma. Sasa pale anakuwa mbobezi, anajua vizuri kabisa na kila kitu. Lakini kozi zenyewe za taswira tunatoa pia kozi za muda mfupi, kwamba mtu akiingia tu anasoma taswira tu. Kwa hiyo hawa wanaosoma namna ya kutengeneza taswira wanasoma pia namna pia ya kuhifadhi wanyama katika zoo au katika mazingira ambayo sio yale ya asili ya uhifadhi. Kama unasikia watu wana zoo au maeneo mengine ambayo mtu anakuwa amewahifadhi katika uwigo au amewafungia wanyama.
Kwa hiyo hasomi tu namna ya kutengeneza taswira, unaona anasoma vitu vingi ambavyo anaweza kafungua ofisi yake au akaajiriwa katika mazingira hayo ya vitu kama zoo.
Tabia. Karibuni sana katika banda letu tuweze kujifunza, tuweze kubadilishana mawazo, lakini tuweze kuijenga nchi yetu kwa kulinda misitu yetu ambayo kwa pamoja tunasema ndio inatuletea chakula chetu. Asanteni sana.
Ni kubwa sana. Kama nilivyosema, watu wa nje wanapenda sana taswira, wanapenda wanyamapori, wanapenda vitu kama hivi. Kwa hiyo soko lipo. Ndio maana tumeona tutoe hizi fani. Sisi kama taasisi tumeona tuanze kuwajengea watu uwezo. Hatutaweza sisi kuuza au kuwa sehemu ya biashara sana, kwa kuwa tumejikita zaidi katika kufundisha au kutoa elimu na kufanya tafiti. Kwa hiyo tumeona tutoe watu ambao wataweza kujiajiri na kujiingiza katika sekta binafsi ili waweze kuuza hizi taswira. Tunatoa kozi za usimamizi wa wanyamapori, wildlife management, tunatoa kozi za utalii ambapo ni utalii wa wanyamapori ambapo sisi ni wabobezi Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika SADC. Pia tunatoa kozi za uhifadhi wa mazingira, environmental management and waste management, kwamba uhifadhi wa mazingira na taka. Kama unavyojua sasa hivi taka zimezagaa kila mahali, namna ya kuzimanage, namna ya kuhifadhi imekuwa changamoto. Kwa hiyo kama chuo ambacho kinaangalia mbele, tumeona pia tuje na kozi hizi kuanzia ngazi ya cheti mpaka degree, ili Watanzania waweze kuwa na fani hiyo, waweze kuhudumia jamii na waweze pia kujitegemea.
Asante kiongozi. Naona hapa ni ujumbe NBV. Hapa tunahusiana na tiba asili. Moto zenye tunatibu, lakini zipo dawa kwa ajili ya kwenda kutibu changamoto ya kifua kama kina bana, mafua sugu, tonsils, allergy pamoja na kikohozi.
Mawasiliano ni 0783877117 au email, naweza nikatoa email.
Lakini wenye changamoto ya vitambi dawa zao ziko hapa, lakini zipo dawa za UTI, lakini pia tuna chakula cha kifalme tunasema ni heshima nyumba.
Email, mitandao ya kijamii, ukienda Mweka @Mweka utatupata, tuko katika mitandao ya kijamii, utaingia hapo, au website ya Mweka unaenda www.mwekawildlife.ac.tz, utapata taarifa zetu zote kuhusu program na tunayofanya, utayapata kwenye mitandao yetu hiyo ya kijamii na kwenye website.
Ziko dawa za ung'oko jamani za ndani kama hapo kisiwa chake dawa zao ziko hapa, lakini tunazo dawa kwa ajili ya kutibu changamoto ya pressure, lakini pia pamoja na sukari. Zipo dawa za meno jamani, tunasema meno bila kung'oa, dawa yao iko hapa. Lakini mwenye changamoto ya kuacha pombe pamoja na sigara, dawa zao tunazo hapa.
Wako wengi sana. Ukipita hapa kwenye maonyesho banda la maliasili pale kuna watu wametoka Mweka.
Karibu sana jamani, hapa tunatoa ofa. Karibuni sana tuwahudumie, lakini pia tufundishane.
Ukienda Lekuyu Sekamaganga wako watu wamesoma Mweka. Ukienda pale halmashauri ya Wanging'ombe tuna mtaalamu pale, afisa utalii amesoma chuo cha wanyamapori Mweka, na mimi mwenyewe nimemfundisha.
Sisi kama wanaume, kila mwanaume huwa ana changamoto hizi mbili, isipokuwa huwa tunatofautiana hatua.
Wako wengi sana na tunajivunia. Unaona maonyesho kama haya, lakini kila unakopita, kila banda kuna mtu amesoma Mweka.
Kuna hatua ikifika kuanzia miaka 40 na kuendelea, ndio mtu anaweza kuona dalili zifuatazo.